The Bush Rover Suite ni moja ya nyumba za kulala wageni kama nyumba zingine za mahema, lakini hii iko ikiwa imejengwa juu ya gari na hilo gari likiwa linatembea, lakini halitembei likiwa na mgeni, linatembea likiwa na crew peke yake, ambalo haliwi peke yake, yanakuwa kama magari sita yakiwa na restaurant, yakiwa na bar na facility zote unazozifahamu kwenye kitu kinachoitwa camp. Ni mini camp, mara nyingi zinakuwa kama sita au nne au tano, ambayo inakuwa ni mini camp. Zinakuwa set up ndani ya hifadhi ya Serengeti, kwa maana ya kwamba zinakuwa kwenye special campsite Mara River, Kusini Serengeti na Western Corridor. Kwa hiyo kwa mwaka zina rotate mara tatu zikiwa katika mfumo huo. Mgeni anakuja na gari yoyote ile ya kitalii, hii anaikuta pale kama nyumba yake ya kulala, na ikiwa kama nyumba yake ya kulala ina facilities zote muhimu, ina choo cha full flush. Utofauti yake sio choo kama choo tu, ni choo ambayo bado uko chooni, unaweza ukawa unasoma gazeti, lakini the same time unapata the nice view mbele yako. Kuna mnyama labda simba yuko mbele yako pale, wewe unajisaidia kwenye hii gari huku unamwangalia simba. Kwa hiyo ile starehe yako unayoifanya pale haitakuwa ya dakika 2. Inaweza kuchukua saa moja ukasahau kwamba pale umeenda ni chooni, lakini huku unafanyaje? Unamwangalia simba au unamwangalia nyati au unamwangalia nyumbu. Ina bafu la kuoga nyuma kule, ina option ya shower, outdoor shower, na mwisho wa siku kule juu ina kitanda cha kulala, ina sofa kwa ajili ya kukaa wakati wa mchana umepumzika, huku ukiendelea kuangalia wanyama. Wakati wa usiku inafunga, inabakisha eneo la kulala, lile eneo la sofa linaondoka, lakini ikiwa wakati wa mchana na ikiwa eneo la sofa na unapata nafasi ya kuangalia wanyama. Hivi kama unavyoiona inachukua masaa 3 kuijenga ikiwa na crew wanne, wanaitengeneza kwa ndani ya masaa 3. Kuidismantle, kuivunja ni masaa 2. Na tumegundua kwamba ni njia nyepesi ya kufanyia utalii ambayo unaingia kwenye utalii, unafanya utalii wako, unaondoka, panabaki mazingira hayajaharibiwa, yanabaki vile yalivyo. Niliamua kutumia gari kwa sababu ndo niliona ni kifaa rahisi zaidi cha kuniwezesha kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine. Kwa mfano, ndani ya siku moja naweza nikawa niko labda Mara River kule nikavunja hii, ndani ya siku hiyo nikawa nimerudi hapa. Au ndani leo naweza nikatoka hapa nikaenda Mara River na nikaiseti ikawa nimeshaiseti ndani ya siku moja. Napenda ku-encourage wewe kama Mtanzania uje utumie hii gari kwa ajili ya kufanya utalii. Utaona kuna tofauti kubwa mno kwa wewe kuenda kufanya utalii kwenye kempu za kawaida za mahema ya chini, kwa sababu unapofanya utalii kwenye, kwanza ina facilities zote muhimu ambazo unazihitaji kama ungeenda kwenye luxury camp au ungekuwa nyumbani au ungeenda kwenye hoteli tu ya kawaida ya nani. Hapa ilipo kama nilivyoeleza toka mwanzo, ina kila kitu kinachohitajika. Kwa sababu unapokuwa huko umebuku hii unapewa zile huduma zote muhimu za kuhudumiwa, kwa sababu kwetu sisi mteja ni mfalme. Kwa maana nyingine tunaweza tukaiita hoteli inayotembea.